Kaunti ya Kilifi, idara ya afya kaunti ya Kilifi imeanzisha vikao vya hamasa mashinani ili kuwatafuta watoto ambao hawajapokea chanjo yoyote tangu wazaliwe katika muda wa mwaka mmoja. Kulingana na ripoti ya idara ya afya ya kaunti ya Kilifi, watoto 38,453 hawajapokea chanjo yoyote katika kipindi cha mwaka mmoja. Akizungumza na wanahabari baada ya kikao na washikadau kutathmini utoaji wa chanjo eneo hilo, muuguzi msimamizi wa utoaji wa chanjo kaunti ya Kilifi, Christine Mataza, amedokeza kuwa dhana potovu katika jamii ni mojawapo ya sababu kuu zinazoathiri zoezi hilo. Aidha, idara hiyo ya afya imewatahadharisha wazazi kuamini taarifa za kupotosha zinazoenezwa mitandaoni kuhusu chanjo, ikizingatiwa kuwa kukosa kupokea chanjo hupunguza kinga ya magonjwa mwilini.
Na mara nyingi utasikia ya kwamba watu husema pengine hizi chanjo zimekuja ili zifanye kizazi cha kesho kutwa kisiwe na kizazi, yani wakose kupata watoto kwa sababu wamepata chanjo. Sasa kile nitakachosema zaidi ni kwamba kuna uhitaji wa elimu sahihi kufikia kila mwananchi, ili akipata elimu ambayo ndo sahihi, hapo ndipo tutakuwa tunajua ya kwamba watakuwa wanaweza sasa kufanya decision kwa sababu wamepata the correct information about the vaccines.
Tunawashauri wazazi na walimu wa shule ambazo ni za kibinafsi, hawa watoto ni wa Kenya na wanatakikana kupatiwa huduma. So kama serikali imeamua kuwa tunapeana chanjo, usifanye mtoto wako yuko private au yuko kibinafsi mpaka hawezi kupatiwa hiyo chanjo. Ni kweli tunakubaliana na wewe, mtoto wako pale anasoma, wamlipia pesa ndo asome, si sasa na wale ambao wanaenda zile shule ambazo hazina malipo, ni zile za shule za raia. Lakini kwa mambo ya afya sote tuende pamoja.
Kuna umuhimu ya serikali isichoke, iendelee kuhamasisha jamii mara kwa mara, mara kwa mara. Information is very powerful. The more they get the information, na hapo pia na wao pia watakubali kupata hizo huduma.
Naam, kutoka Kilifi tuelekee Makueni ambapo familia ya mwanafunzi wa gredi ya 6 katika eneo la Kilo